Bwana mwanafamilia wa Chapesa Media, karibu sana tuzungumze michezo, kwani hapa ndipo sehemu pekee tunapoweza kuziangazia taarifa mbalimbali zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Kama bado hauja subscribe, fanya hivyo ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi zinazokuwa zikihusiana na michezo na burudani. Tulia hapo wewe, Alhamisi tulivu hii. Mzee wa kuteseka, uko poa?
Niko poa baba.
Uzima upo?
Alhamdulillah. Shukuru Mwenyezi Mungu kabisa.
Sijakuzoea hivyo bwana mzee wangu.
Hamna, niko vizuri.
Uko poa? Mambo yako bulbul.
Safi kabisa. Sana. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, tuna afya njema. Mwenyezi Mungu atuzidishie afya njema.
Nichagulie sasa wewe, nianze kushoto ama nianze kulia?
Kulia ndo muhimu.
Kulia ndo muhimu. Basi mimi naanza kulia kama ilivyokuwa kawaida yangu. Bwana, jezi zinazosambaza wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club mnaziona mitandaoni? Mashabiki wa Young Africans wanawadhihaki kweli kweli kwenye hili.
Kwa kweli sisi tunamshukuru Mwenyezi Mungu na baadaye tunashukuru viongozi wetu. Sisi tunaamini kama jezi za Simba bado hazijatolewa. Hizi jezi zinaletwa kwenye mtandao kwa ajili ya kwamba Yanga jezi zao wamubigi, hawana jezi mwaka huu, yani jezi mwaka huu hawana. Sasa wameamua kufanya kwamba eti watolee jezi nyingine, sisi tuonekane kwamba sisi jezi yetu sio mzuri. Sisi na kuahidi tarehe 31 jezi zinafunguliwa.
Na moja.
Na kuambia tena leo tunaongea hapa, uje tena uambie jamani, ndio jezi yenyewe ndio hizi mlizozitoa nyinyi.
Kwa hiyo hizi sio jezi zenu zina.
Sio jezi zetu kabisa, wamedelete tu wenyewe ili sisi tuonekane hatuna jezi, lakini wao wamebugi. Yule Jeruti sio mchezo baba. Yule Jeruti sio mchezo. Katufanyia kwanza, haija kutokea jezi za mazoezi tu ika quality namna ile, wamechanganyikiwa. Sasa Yanga wamefikia sehemu sasa hawana la kuambia wananchi wao. Mfano mzuri, jezi mwaka jana tulikuwa tunazigombania mpaka laki walikuwa wanauziwa, lakini mwaka huu Yamu amekata habari hayana, rafiki yangu. Wenyewe wanasema bwana pale tumepigwa.
Wao wenyewe wanasema kumbe.
Wenyewe wanasema tumepigwa. Kwa hiyo sasa wamewazunguka wanachama wao ili wasizione jezi zao kama ni feki, wanakufanyia jezi za Simba ili ziwe feki, wao watu wote waegemee kwenye jezi za Simba kama ni feki.
Lakini wewe unazionaje jezi za watani wako msimu huu?
Ni mbovu. Sisi tumeziona kabisa, kuna wengine mpaka wana aibu hata kuzivaa. Wakwambia kabisa, tena hiyo nyeusi wanakuambia ndio balaa kabisa, nyeusi mbovu kabisa. Kwa jezi kwa mwaka huu waache tu, wala wasijisifie kabisa.
Kwa jezi
Waache tu, wameshaisha.
Yanga hii
Sasa pesa zote tumeenda kwenye uchaguzi kule, kwenye uchaguzi na
pesa zimeenda.
kwenye uchaguzi. Na engineer naye alikuwa anagombania kule kakosa, kahonga honga watu kakosa.
Kwa jezi zimekatia hapo.
Sasa hela hamna.
Kwa hiyo hizi ambazo zinasemwa kwenye mitandao ya kijamii sio ambazo Simba watakao kwenda kuzindua.
Na uzuri wake hakuna kitu cha kujificha. Tarehe 31 hakuna kitu cha kujificha, kitu kila kitu kitakuwa wazi. Tuangalie zile na hizo sasa, sawa?
Wewe unatarajia kuona uzo gani? Unakuwa kufanana na Young Africans ama zaidi wa Young Africans?
Sisi tuko juu baba. Sisi tuko juu, tena tuko juu kweli kweli, kwa sababu sasa hivi wanasema eti tumewakimbia, tumepeleka TFF barua kwamba eti sisi mchezo wetu tusogezwe mbele kwa sababu tuna mchezo wa kimataifa. Na mimi nakwambia tena, na wao waige hili swala. Kwa sababu gani? Mechi za kimataifa zamani ilikuwa tunaingia kichwa kichwa. Tunakwenda baada ya siku mbili zetu tunaenda zetu, tunaenda tunakubwa matano tunarudi. Lakini sasa hivi inatakuwa ndani ya wiki uwe katika nchi ile husika. Kwa hiyo na ndio Simba hilo swala wameshali muda mrefu, na ndio maana wamefanikiwa kiasi fulani wamefanikiwa. Sasa tunawafundisha na Yanga ili wawe hivyo. Sisi tunakimbia wanawake na wakimbia wanawake nini? Sisi hatuna target tena na Yanga. Sisi tuna target na klabu bingwa. Yaani tunataka ubingwa, klabu bingwa. Sisi target na Yanga hatuna tena sisi sasa hivi tushakuwa watu wazima.
MZEE wa kuteseka, umezungumzia Young Africans kuwakimbia. Hebu tuweke sawa kwenye hili. Inaonekana ya kwamba mmeomba tarehe isogezwe mbele ya mchezo wa dabi kati ya Young Africans dhidi ya Simba Sports Club, mchezo wa ngao ya jamii. Lakini pia vile vile Young Africans wao wakatoa msisitizo wa kusema ya kwamba hakuna tarehe yoyote watakayoitaka wao kusogezwa mbele tofauti na tarehe 16. Hapa vipi? Mbona kama wekundu nyinyi wa Msimbazi Simba mna mashaka mashaka hivi na timu yenu kuelekea kwenye dabi ya Kariakoo ngao ya jamii?
Sisi hatuna mashaka. Hii ni mambo ya mpira au sio bwana? Na ukiangalia kalenda mara hii imetofautiana kwa sababu ya michuano ya chani. Sawa. Tatizo kubwa la wenzetu wao wanajifanya kwamba wao wanajua sana. Sawa eh? Sasa target yao wao kumfunga Simba. Sasa sio kama kumfunga Simba, kwani Simba naondoka?
Ipo mechi lazima itachezwa tu.
Simba
Hayaondoki Simba na kuhakikisha hata kama mwakani itachezwa tu mechi. Tatizo ni nini? Sasa tatizo kwamba wao hawatumii akili ya mpira. Sisi sasa hivi tayari tushaangalia kwenye tatizo la, yani kwenye mpira tunatumia akili sasa hivi ili ufanikiwe utumie akili na mazingira ya jinsi ya ile klabu bingwa, na tumeshasoma jinsi yalivyo. Kwa hiyo si hatuwezi kwenda kichwa kichwa kama wanavyotaka wao ili tuaibike wao. Wao waache hivyo hivyo waseme. Sasa wao wakae wabweteke, alafu wameenda kucheza Rwanda huko, alafu waseme kwamba hakuna. Nakwambia klabu bingwa ni ngumu shehe, ni ngumu sana, lazima ujipange. Sasa wao ile ni dabi, dabi lolote linaweza kutokea. Mtu anataka yuko tayari ajivunje lakini asifungwe. Sasa kuna michuano mikubwa pale, au sivyo, ya kimataifa.
Kimataifa.
Sasa lazima watumie akili mno. Ile mechi zile haziwezi kuondoka, lazima atacheza tu. Kwa hiyo wao wanaposema vile, kwa sababu ni watu waliokuwa mara nyingi tushasema akili hawana, mwelekeo hawana, kwa sababu tayari wao lengo lao ni nini, robo nini kwenye makundi. Kwa hiyo sisi tutaka tufike japo nusu finali. Nusu finali, tukifika finali basi, lakini sisi hatutaki tena robo, tumechoka. Kwa hiyo ili ufike robo lazima ujipange.
Mzee wangu, mzee wa kuteseka, mchezo uliomalizika Simba alicheza mchezo wa kirafiki wakashinda goli 2-0. Magoli yakifungwa na Elie Mpanzu lakini pamoja na Kibu Dennis. Hili mzee wangu unaionaje Simba yako kadri siku zinavyoitwa leo inazidi kuongezeka na wanawafunga watu wenye asili ya nyeupe, nikiwa na maana watu wenye jamii ya Kiarabu?
Kwanza sio geni kwa Simba hilo swala. Na hata Simba mimi angefungwa basi mimi ningefurahi, kwa sababu unapofungwa unajua tatizo liko wapi. Kwa hiyo Simba kuwafunga hao watu wenyewe na wao walitumia akili sana kucheza na watu wakubwa kama hao. Kwa sababu gani? Unapokwenda klabu bingwa ni watu wakubwa. Kwa hiyo unapocheza na wakubwa tayari kushapata ile jinsi ya kucheza na wakubwa. Sasa leo unacheza na watu wa Rwanda. Rwanda kuna nini sasa hivi? Wameshuka viwango vyote, hata mchezaji huwezi kuchukua kule. Kwa hata mchezaji huwezi kuchukua. Kwa hiyo maana yake walikuwa wale wanatakiwa wajipange na mechi kubwa kubwa, wacheze na mechi kubwa kubwa, sio kucheza na mechi kama zile. Kwa hiyo Simba mimi nawapongeza kwa kucheza na timu kama hizo yani za majaribio, kwamba tayari unajiweka sawa. Na sisi tunasisitiza TFF kwamba tuko tayari mechi yote, siku yote tutacheza sisi, hata hatuna shida, ila kwa sababu yale mashindano ni makubwa na tarehe 16 mpaka tarehe 20 siku 4. Kwa hiyo haiwezekani kwamba ukacheze mechi kubwa kama ile alafu ndio ukacheze tena mechi kubwa. Kwa hiyo haiwezekani. Kwa hiyo vizuri sana wa viongozi wa Simba wamefanya vizuri, na sisi tunawapongeza kwa sababu ni kweli wameona mbali. Hawa watu hao tusategemea, hawa watu wenyewe wamekufa, hawa hawajui popote, yani macho yote yako pale pale Jangwani tu. Mwisho Msimbazi. Mwisho Msimbazi tu wao basi. Sasa sisi tuko jicho la mbali sana.
Bwana, kitendo cha Simba kwenda kumuita John Raphael Bocco na Jonas Mkude kwenda kuwapa heshima kwenye kilele cha siku ya wekundu wa Msimbazi, Simba Day. Hii inatoa taswira ya namna gani? Simba inakumbuka marejendari kwa namna moja ama nyingine kwa ajili ya kuhakikisha kwamba wanawapa thamani na ile value ambayo walikuwa wakiionesha katika dimba la wekundu hao wa Msimbazi Simba pindi walipokuwa wanakuwepo uwanjani. Hii ni kitu cha namna gani ambacho Simba wanafanya, fadhila za namna hii?
Wanaonesha kwamba wanathamini wale wachezaji, ila wachezaji wenyewe kujitambua hawajitambui, kwa sababu Mkude wakati anatoka Simba anaenda Yanga, wao walikaa wakawaambia bwana sisi tukatumuage. Ni jambo lilokuwa tena la michezo, lakini wenzetu hawako kwenye michezo wakakatalia. Kwa hiyo bado Simba walikuwa moyoni mwao wale watu lazima waage vizuri, kwa sababu kitendo walichokifanya ni kikubwa sana ndani ya Simba. Kwa hiyo John Bocco alipewa heshima mpaka timu afundishe. Kwa hiyo wao wenyewe hawako makini na akili zao hivyo tena wameshikiwa. Kwa hiyo sasa hivi kama wako tayari, mimi napongeza Simba kwa sababu wanathamini wachezaji wao.
Ila unaona Simba wanafanya jambo la heri.
Heri kubwa kabisa tena, na kuwathamini wachezaji namna ile ni vizuri zaidi. Hata mchezaji unajisikia manufaa kwamba popote unapokwenda bwana, viongozi wa Simba bwana amenifanyia makubwa.
Bwana, nimalize na hili hapa kwa upande wangu. Nyinyi mnaonaje Young Africans? Kwanza kabla sijakuuliza swali.
Bado kabisa ile timu kama wameiunda kwa tulivyowaona mechi walivyocheza ile kule. Kama hata Alikamwe akasema bado tunajipanga kwa sababu timu wachezaji ndio kwanza wameitwa itwa sijui nini. Kwa hiyo wanaonekana kwamba safari hii labda ndio hivyo tena wafanye mandinga yao, waanze sijui hatuchezi sijui hatufanye nini, ndio hayo. Lakini timu hawana mwaka huu.
Kwa namna mnavyoiona Simba yenu, mnaiona ni Simba ya namna gani?
Wewe mwenyewe unaoona kwa sababu wachezaji walioitwa wote unaona wote wachezaji wa kimataifa wana uwezo wa kimataifa, hata mechi za kimataifa. Kwa hiyo sisi hatujifundishi tena kwamba nini. Na mwaka jana hivyo hivyo, mwaka jana tumecheza mpira kila mmoja alikuwa anashangaa. Umeona? Lakini kushangaa kwao Sisi tumefika fainali. Kwa hiyo na mwaka huu tutaka Mwenyezi Mungu atujalie wachezaji wetu wa perform vizuri, sisi tunaingia nusu fainali.
Sasa tuikompare Simba na Young Africans, nani anamkimbia mwenzi
Kwenye michuano gani?
kwenye ngao ya jamii?
Ngao ya jamii hajamkimbia mtu yoyote isipokuwa wanaita hii nini ratiba. Ratiba imeingiliana, imebana. Kwa hiyo lazima ratiba inabana. Kwa hiyo mnaangalia je, jinsi gani tufanye. Na kweli TFF imeliona la maana, kwa sababu tayari ili nchi yetu ipande lazima vilabu vijipange, viende vikacheze vikafanye vizuri kule. Kwa sababu hawa si hawana akili hawa. Washaanza, si hatuchezi tarehe na ndio maana yake nini? Kwa hiyo safari hii sisi tunataka
Au ndio hiyo baya ubwere inaanzia hapo.
sheria itakuwa ichukue mkondo wake. Hawa mabwana sasa hivi wasifanywe mambo sijui hiyo rais sijui nani, hatutaki tena rais, tunakuomba. Haya masuala ya haya bwana msiyaingilie. Sisi tunataka TFF wachukue hatua, kama hawatacheza tena wachukuliwe hatua wasi.
Sasa sikipigwe tu.
Sasa kwa kipindi sasa hivi sisi hatuwezi mechi za kimataifa bwana, kule kuna mzigo. Kule kuna mzigo bwana. Kule kuna mzigo.
Bwana.
Tunataka TFF wachukulie hatua hawa kina mama hao. Aviola tunataka wachukuliwe hatua kwa sababu ni watu waliokuwa akili hawana.
Bwana, kwa kumaliza, pengine labda unawaambia nini uongozi wa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuelekea kwa msimu ujao?
Mimi ninachowaomba viongozi, kila mtu awe mchunga kwa mwenzake, kwa sababu kuna watu wasaliti ndani ya Simba. Kwa hiyo safari hii tunataka kila mtu awe mchunga ndani ya kiongozi mwenzake. Kwa hiyo sisi tunataka tufanye vizuri, tuchukue ubingwa na kule tufike mbali katika klabu bingwa.
Shukrani sana.
Asante sana, shukrani.